Naibu Waziri wa Maji Maryprisca Mahundi amewataka wafugaji kutokuwa sehemu ya kuharibu miundombinu ya maji, kwani serikali imetumia fedha nyingi ili kuwafikishia wananchi huduma ya maji safi na salama. Ameyasema hayo kwenye ziara ya kikazi kwenye wilaya za Maswa na Itilima, huku akiongeza kuwa serikali inaendelea kuhakikisha inamtua ndoo mama kichwani kwa kusogeza huduma hiyo muhimu kwa jamii.
Tuendelee pia kuwapa sapoti mamlaka ya maji Maswa kwa kuilinda hii miundombinu. Hii miundombinu ni ya kwetu sisi wana Mwamashimba, si ndio? Huyu mkurugenzi hakai hapa, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaokaa hapa ndo tuhakikishe hii miundombinu tunailinda, inadumu, ili hadi watoto wetu watakapokuwa watu wazima kama sisi wakute bado maji yanatoka vizuri. Kwa wale wafugaji, tusikate mabomba eti tunatafuta maji ya kunywesha mifugo. Tufuate utaratibu, mahala ambapo panatakiwa kuchoteka maji ndio pachoteke. Lakini wakati huo huo sisi Wizara ya Maji tunazingatia wafugaji na mifugo yote. Tutawaleteeni marambo ili muweze kunywesha mifugo huko, wakati hapa tukipata maji safi na salama kwa ajili ya sisi binadamu. Tuepukane na magonjwa ya tumbo, tuepukane na magonjwa ya vichocho ambayo yanatesa sana ukanda huu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Maswa MAUWASA, Mhandisi Nandi Mathias amesema wamepokea kiasi cha shilingi milioni 509 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa mapambano dhidi ya Uviko 19.
Mradi huu mpaka tunapozungumza umefika asilimia 74 ya utekelezaji na tunatarajia kukamilisha tarehe 30 mwezi Machi 2022. Na baadhi ya maeneo mpaka sasa hivi kama ambavyo mmepita yameshaanza kupata huduma ya maji safi na salama, na huu mradi baada ya kukamilika kwenda kuongeza upatikanaji wa huduma kwa asilimia 10, ambao sasa tuna asilimia 74 na tutatoka asilimia 74 mpaka asilimia 84. Tunatarajia kwenye huu mradi kuongeza wateja wapya 1000.
Awali wananchi akiwemo Mariam Kaaji, Doto William na Tiba Jumanne wamesema miradi hiyo itapunguza changamoto walizokuwa nazo ikiwemo kutembea umbali mrefu sambamba na kukutana na wanyama wakali.
Tumefurahi sana, mama yetu Samia ametufanyia kitu kizuri ambacho tulikuwa tangu mimi nizaliwe sijakiona kitu kama cha mwaka huu. Isipokuwa mwaka huu tuna furaha sana, tumeletewa mradi wetu wa maji ambao unaendelea. Tena sisi wanawake tulikuwa tunateseka mno. Ng'ombe zilikuwa zinakunywa maji humo kwenye marambo na sisi tunakunywa, tunaenda kuchota, tunakunywa na watoto wetu ambao mvichocho na kila kitu, magonjwa tulikuwa tunahangaika nayo. Lakini leo ndio maana unatuona tunafurahi sana.
Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa kutusikia kilio chetu. Tulikuwa tunataabika sana na maji, lakini sasa hivi kila kona tunaona.
Kwa hiyo mradi huu utakapokamilika utakuwa umetupunguzia kero ambazo ni kama kuamka mapema kutafuta maji, pili kukutana na wanyama wakali unapoenda kutafuta maji kama fisi. Alafu tatu, tunapenda kutoa pongezi kwa uongozi wa RUWASA kwa kufanya mradi wetu umekuwa ni wa kasi na haraka. Ni matumaini yetu kuwa ufikapo mwezi wa tatu, wa nne kama ulivyokuwa umepangwa utaweza kutekelezeka na kukamilika kwa wakati ili uweze kutumika.
Kwa mujibu wa mikataba, miradi hiyo inatakiwa kukamilika ifikapo Juni 2022, lakini baadhi ya maeneo hususan yaliyopo wilayani Maswa tayari wameanza kufikiwa na huduma hiyo muhimu. Kutoka mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.